Now, away from that, North Rift region leaders have called for political tolerance in the region and the country at large in the wake of murder of blogger and teacher Albert Ojwang. They also asked the Independent Policing and Oversight Authority to swiftly investigate the murder and bring the culprits to book.
Tuzishike sheria zake.
Led by Elgeyo Marakwet County Governor Wesley Rotich and Baringo South lawmaker Charles Kamuren, the leaders who spoke in Baringo Central during a burial ceremony said a section of politicians were using the murder of Albert Ojwang to gain political mileage.
Kuna watu wengi sana who really want to struggle to take Kenya back. Kuna watu wengi sana hawataki amani Kenya hii kwa sababu wanataka siasa ya pesa nane.
The leaders said the killing of the blogger should not be used to profile a community, adding that those involved should take personal responsibility.
But unapata mtu kiongozi mzima anataka to accuse a whole community na polisi wako wanafanya investigation. Sisi hata hatujui what is happening. But you want to blame a whole community just because you want to invite us to a contest of violence.
Na tumeona polisi saa hii wameweza kuchukua hatua, wamekamata wengine ambao wanatarajiwa ichunguzwe. Wacha tupoeshe ili serikali wapate nafasi, security wapate nafasi ya kuchunguza.
Meanwhile, in Garissa County, the 2027 gubernatorial race has attracted aspirants, with former Ijara Member of Parliament Ahmed Ibrahim Abbas declaring his bid.
This is my county, this is where my community lives, and I believe I will be able to do a better job, much better job than what has been done so far.
His bid was endorsed by the Council of Elders from the Samawathal community.
Ni mtu ambaye tumechambua, tumechagua na tukaona kuwa anafaa na atafaa Garissa County, atafaa watu wa Garissa. Si mwingine huyo ambaye mimi nataja ni Ahmed Ibrahim Abbas.
Elsewhere, Kikuyu Council of Elders and their counterparts from the Luhya community have warned the political class against prioritizing self-interest at the expense of serving the electorate.
Nchi ilipiganiwa uhuru na watu wengi wakafa, damu ikamwagika, na ikiashiriwa tu wanasiasa, hii nchi inaweza haribika, sababu hata tunaona ile mwelekeo wanasiasa wanapeleka watoto wetu sio ile njia nzuri. Kwa hiyo ndio sababu tumefika hapa tuongee na ndugu zetu wa Luhya, tuelezane kama wazee, hii nchi tutaipeleka namna gani, ili kama ni wazee tuanze kukanya hata wanasiasa.
Sisi hatuko hapa kujenga mwanasiasa. Sisi tuko hapa kubadilishana mawazo, kubadilishana yale ambayo wamesoma wao na ambayo wanaweza kusoma kwetu kama Wabukusu na Waluhya.
I've known that culture is very important. I went over to Europe, America, Asia, and wherever I went, people were proud of their culture. And the people's culture includes the spiritual aspect of worship, language.
The leader spoke at a meeting in Kamukuywa, Bungoma County.